Tume ya Uwiano na Utangamano imeanza mchakato wa kufufua vilabu vya amani katika shule zote humu nchini kama njia mojawapo ya kuelimisha na kuhamasisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa amani nchini. Akizungumza katika hafla ya uhamasisho wa umma iliyoleta pamoja washikadau mbalimbali katika mji wa Migori, kamishna wa tume hiyo Philip Okundi alieleza kuwa hatua hiyo itarahisisha hali ya Wakenya kumbatia amani na utangamano kuanzia shuleni. Waziri wa usimamizi wa utumishi wa umma katika kaunti ya Migori, Caleb Opondi, alieleza kuwa kaunti ya Migori iko imara kusuluhisha matatizo mbalimbali ambayo vikwazo vya amani.
We all know that mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto usipomlea kama anajua amani from the initial stages, definitely ukianza kumfunza akiwa mtu mkubwa hawezi elewa na hawezi kuwa mtu wa amani.
Currently, we are working on a peace policy which will be presented to the cabinet for approval, and once it is approved by the cabinet, it will be taken to the county assembly, and it will be, once it is presented and enacted, and I think that one will guide the people of Migori County to live peacefully as one.
If the children love one another, it will go up when they're bigger, they will love one another. And Kenya will be a very peaceful country. That's what we are trying to say here. And we have a good group here in Migori. They are in almost every sector. I've found that the Amani Clubs is well established, and we're going to push it very hard.